Kwenye kazi ya daladala nishakutana na mikasa mingi. Mikasa mingi mpaka nimepigwa kisu. Mikasa kwenye daladala nishakutana nayo.
Pengine ungetusimulia kidogo huo ambao ulikuwa umepigwa kisu na ilikuwa ni kipi ambacho kilikuwa kimewapelekea mpaka kufika hatua hiyo ya kuchomana visu?
Siku hiyo nilikuwa na kesha na gari yangu, tunakesha usiku. Nilikuwa naelekea mitaa ya Kongowe, Mzinga, nipakia Tuangoma, naenda Tuangoma, natokea Mbagala. Nikafika pale Kongowe nikapakia vijana kama sita hivi. Nilipopakia wale vijana sita, wakati tunaondoka sasa, naye nimeenda nikaanza kudai nauli. Sasa mimi si mtu wa kujiongeza, na walivyopanda tukajua kabisa maselamavi. Kwa inabidi niishi nao kiselamavi. Kwa nikamdai kwanza nauli mtu wa kwanza, akaniambia staff. Hapo ananiambia staff, niko nayo wote siwada. Wote siwadai kwa sababu mimi maisha nishaishi, najua maisha yale, kwa nikaona wote mimi kwa nisiwadai niwapite. Sasa katika kuwapita mmoja akataka kuingiza mkono mfukoni, kwani mara gari kwa imejaa ujue na abiria wengi, yani sio abiria wawili, abiria wengi imejaa. Akataka kuingiza mkono mfukoni.
Na ilikuwa ni mida gani?
Ilikuwa mida saa 5:05. Katika kuingiza mkono mfukoni mimi nikamwambia mjomba, vipi unaingiza mkono mfukoni? Mimi ushasema wapanda bure, mimi nimekuacha. Staff nimekuachia, nataka kuniibia. Mbona mchongo sio, si unajua. Wewe ka vipi shusha kituo cha mbele hapo. Kuna kituo kinaitwa kwa nani pale? Mami gari yangu sio tabia kule sana sana, kituo nishakisahau jina. Si unajua kwamba shusha hapo mbele, nikamwambia baidi, nikamwambia wa dereva aache hapo. Kweli. Wa kwanza kashuka, wa pili kashuka, wa tatu kashuka, wa nne kashuka, wa tano ashuka, anataka kushuka na mimi. Si unajua ile. Kanishika shati ananivuta ashuke na mimi. Mimi sababu bahati nzuri nikakaa nimeng'ang'ania bomba ile nondo ile. Katika kushuka sasa ile, katika miliki miliki miliki, akachomoa kisu. Akaweka kisu akanichoma cha mkono. Umeona hapo? Akanichoma hapo. Akanichoma cha mkono kama kimechana pap. Si unajua kisu. Kwa hiyo nikaona da, ishakuwa zuari. Si unajua ile. Ikabidi mimi sasa nirudi nyuma. Abiria sasa ndio nilipokuja kujua Tanzania waoga, abiria tupo karibia 40 mule. Ila analala chini. Watu walikopo chini watano. Yaani hapo kwenyewe bila mimi kuendelea bila ubishi wangu. Yaani bila ubishi wangu ningeibiwa na ningeumia sana. Na dereva wangu mimi yuko mzembe, mimi nagombana na mtu wewe gari kadogo kasimamisha. Kundo mkasa unikuta.
Na ilikuwa ni mazingira gani ambayo alikuwa amepaki hiyo na nini? Ilikuwa ni maeneo ya watu ile wanapita pita au vipi?
Sababu muda uko umeenda. Na kituo kile kwa sasa cha watu wengi walikuwa boda boda kadhaa tu. Na wale walikuwa wote na mapanga. Na hapo kuna gari ilishushwa vioo kama vitatu vilishuka. Kwenye gari kwa wanatumia mawe, wanapiga mawe. So unajua niliumia ni mimi tu.
Na ulijitetea vipi kutoka mikononi mwao?
Kwa hiyo kutoka mikononi mwa miguu yangu kidogo ni sikuwa nimeshikilia ile bomba ile. Nikarusha mateke. So unajua, na nikamwambia dereva toa chuma, mimi nitaumia hapa. Ndio dereva akatoa chuma.
Mbona kwa nyakati hizo mule ndani alikuwa amebaki msela mmoja?
Ndani ya gari yule msichana mmoja dakika kwa kashashuka. Yaani kwa sababu yule mmoja anivuta na yule mwingine ndio muda anaoshuka naye anasukumia abiria wasaidii ujue. Katika kazi ya daladala abiria usimtegemee. Yaani hana msaada. Kwangu mimi ninavyoona hana msaada yoyote. Yeye mwenyewe kwanza muoga. Kwa abiria alikuwa anaangalia mimi nimalizane nao, yaani nimalizane na watu wangu mwenyewe. Yeah. Dakika za mwisho mimi pale nikapeleka mpaka abiria tu ngoma pale. Nikamwambia na dereva wangu bado polisi, nikamwambia polisi utakamatia wapi unajua wale. Achana nao. Mimi kwetu kaenda zangu hospitali. Ila ile ya kazi ndio nikajitibia, karudi nyumbani.
Na pengine katika pita pita mtaani hujawahi kukutana naye hata mmoja wao?
Sije kutana hata.
Na vipi kama ukutana nao unaweza kuwakumbuka?
Nikutana nao kwa kumbuka wale, sitaweza kuwakumbuka.
Na ni muda gani toka tatizo lilikuta?
Da, muda mrefu. Muda mrefu sana. Dakika kama miaka miwili hizo nimenikuta. Na kwa dada mimi nimekuta mikazi matatizo mengi. Kuzungumza kwenye daladala matatizo mengi nimekuta ni mengi sana, chagombana na abiria. Shenda polisi mara kibao.
Karibu sana wewe kugombana na abiria, ilikuwa tatizo ni nini? Aidha alikuwa anagoma kutoa nauli au kuna mambo ya hapa na pale yalikuwa yametokea?
Abiria blaza wana mitihani yao. Abiria mwingine hata kapanda kwenye gari kakosana na mke wake. Mambo akaja kwa ametaka kumalizia kwako wewe. Kwako wewe. Unaweza kuwa kwa umepakia kwenye chuma, kaenda unamdai nauli na shangaa mtu anakusikilizia na kuangalia tu. Si unajua unamdai nauli mtu anakuangalia tu. Unamdai nauli mtu anakuangalia tu. Sasa kwa ukonda wangu mimi nilivyojiwekea mimi nikikudai nauli kwa ananiangalia, Kama mara tatu mara nne, nikienda kesho kwa sehemu nyingine, nikirudi tena inabidi uje uoshaji andaa kunigia nauli. Unaona kuna mtu bado kakaa tunakuangalia, unapoka kufanya cha cha cha. Unajifanya sasa search. Kwa mimi ukinigia hela noti. Mfano nauli 400 ukanigia buku. Change yako na mimi nitaisikia najisikilizia kwanza.
Kwa yule ambaye amecheleweshwa kutoa nauli.
Kwa hiyo cha kunigia, kwa hiyo unapokuja sasa kunidai change yako inabidi uje kwa maneno mazuri, sio je kiukali. Yaani ukija kiukali na mimi ndo nakuja kiukali, mwisho wa siku ndo natokea kutokea, tutaka mimi nipo polisi upo polisi. Yeah.
Na vipi baada ya kufika polisi? Maana zote wanaonekanaga makonda wanakuwa ni wakorofi kwenye daladala. Huko polisi inakuwaga vipi kwa upande wenu?
Kwa upande wetu kule polisi kule kinachoangaliwa polisi sana sana kule mimi naona hela tu. Maana mimi konda kama mimi kijana kishagombana na mtu mzima, mimi ndo naonekana mimi siwezi kusikilizwa mimi, yani labda atasikilizwa mtu mzima, mimi ndo naonekana sina adabu. Kwa inabidi tu asikilizwe abiria, mimi nitatua ndani. Mwisho wa siku ndio hivyo, chochote kitu kinatoka unatoka. Maisha yanaendelea.
Na pengine huwa hawafuatilii masuala ya ushahidi, pengine hata abiria wenzio waliokuwa mle ndani.
Kwangu mimi sifuatiliagi sana sana abiria, ushahidi wa abiria wa ndani, kwa sababu naona abiria wenyewe ndio wale wale. Yaani abiria mimi kwangu mimi kwa konda yangu mimi na abiria naona vitu vile. Yaani nikiwa kwenye kazi yangu, nikiwa na abiria naona kama nimekutana na watu baki.
Okay, pengine wanakumalizia aidha ushauri kwa makonda wenzio au wa Tanzania ambao wanatumia usafiri, nikizungumzia abiria.
Ushauri kwa abiria wasitudharau. Wasitudharau. Endapo tunapowadai nauli zetu pale watupe. Na mtu ukipanda gari, ukipanda usafiri usitegemee unataka kupanda gari bure. Kupanda usafiri inabidi upande ujue na nauli yako. Hata mimi mwenyewe konda napanda gari ya mtu nalipa. Yaani kabisa nakaa na nauli yangu na nalipa. Mradi sitaki fujo, kuna watu wengine wanataka kupanda gari bure. Si unajua. Kwa ushauri kama konda wenzangu wasipende kugombana gombana na abiria. Na abiria wenyewe nao kidogo wawe ile. Ndio hivyo.
Basi nishukuru sana.
Poa poa kiongozi.
Kwa ajili yetu ya FETY Media, natumai umeyapata vilivyo yale ambayo amezungumza leo bro yetu hapa. Ni mambo anafundisha nyinyi kama abiria, nyinyi makonda, chukua ushauri kutoka kwake. Nakumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya FETY Media, kusubscribe na kuturn on notification pale unapokuwa unaachilia video mpya wa kwanza kabisa. FETY Media, better for life.
Unajua. Kwa ushauri kama konda wenzangu wasipende kugombana gombana na abiria. Na abiria wenyewe nao kidogo wawe ile. Ndio hivyo.
Basi nishukuru sana.
Poa poa kiongozi.
Kwa ajili yetu ya FETY Media, natumai umeyapata vilivyo yale ambayo amezungumza leo bro yetu hapa. Ni mambo anafundisha nyinyi kama abiria, nyinyi makonda, chukua ushauri kutoka kwake. Nakumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya FETY Media, kusubscribe na kuturn on notification.
Yeah. Na abiria wenyewe nao kidogo wawe ile. Ndio hivyo.
Basi nishukuru sana.
Poa poa kiongozi.
Kwa ajili yetu ya FETY Media, natumai umeyapata vilivyo yale ambayo amezungumza leo bro yetu hapa. Ni mambo anafundisha nyinyi kama abiria, nyinyi makonda, chukua ushauri kutoka kwake. Nakumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya FETY Media, kusubscribe na kuturn on notification.